Hapa ni eneo la mashamba ya Nyankara katika kijiji hiki cha Pamila. Shughuli kubwa eneo hili ni kilimo cha mpunga, japo kwa sasa ni nje ya msimu wake. Hali hii inayowashangaza watu wengi inatajwa kuzuka katika kipindi cha mwezi sasa. Wakazi kadhaa na viongozi wa kijiji hiki wamepata kusimulia mengi kuhusu hali hii ambayo ukubwa wake ni nusu ya uwanja wa mpira.
Mimi nilipata hizi taarifa toka juzi, lakini jana nilifika kwenye eneo husika, kajaribu kuuliza mmiliki wa eneo hili kuwa ni kipi kilichojiri mpaka ninakuwa hivi. Mwanzoni alikuwa amechimba kisima cha samaki. Baada ya kuwa amechimba kisima cha samaki akaweka samaki wake pale, lakini hawakumaliza kama siku mbili siku tatu, akakuta wanaelea wamekufa. Yeye ikatokea sintofahamu, maybe labda wameweka sumu kwenye kisima chake. Lakini baada ya siku tatu siku ngapi kikatokea kichuguu kwenye kisima kile. Kile kichuguu kimeendea kinakuwa, na yeye ule fugaji akaahirisha kwa sababu mazingira tena yalikuwa sio rafiki.
Takribani mwezi mzima umepita baada ya kupata mazingira haya kwamba wanaona tope linawafata kule waliko, na hata hivyo baada ya kupata hii taarifa juzi, jana ikalazimika sasa tuwe na kikao cha ulinzi na usalama cha kata.
Japo hali hii imezua taharuki, ofisi ya madini mkoa inasema ni volcano ya kawaida.
Unaweza ukasema ni volcano ya mchanga na maji ambao huwa inatokea kwa inasababishwa na kuwa na mchanga ambao umechanganyikana na maji ambao upo chini ya ardhi, na ule mchanga unapopata upenyo unapakiwa na pressure ya layer ya juu iliyoko juu ya huo mchanga, inaweza kusababisha ikapanda kama eruption. Kama unavyoona tunapopata shida kutembea, haina madhara. Watu tu wakae nje ya ile eneo, wasitembee kuingia katikati.
Lakini tutachukua sampuli ya maji tujue ya maji yana kemikali za aina gani ambazo zinaweza kuleta madhara kwenye mashamba au kwa binadamu, kwa sababu tunajua ile eneo ni eneo la kilimo, lakini pia kuna vyanzo vya maji mbalimbali ambavyo vinaenda kwa wananchi.
Tuendelee kuchukua tahadhari. Nina imani kwamba kuna watu watakuwa wanakuja hapa kuangalia. Mchukue tahadhari, msiingie kwenye hili eneo, kwa sababu mnaona maji yanaendelea kutoka kwenye hilo eneo. Taharuki isiwepo, hakuna madhara yaliyojitokeza yoyote. Manake utulivu ni mkubwa, usikivu uendelee kuwa mkubwa, tusiendelee kuzungumza vitu ambavyo hatuvijui.
Bado haijulikani wazi ikiwa hili ni tukio la kwanza kihistoria katika maeneo haya, japo wananchi wamesema hawajawahi kushuhudia hali hii katika eneo hili kwa takriban miaka 50 licha ya kuwa ni eneo lenye chemchemi ya maji. Jacob Ruviro, Azam News, Pamila, Matendo, Kigoma.